Kweli kweli
Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la njama ya jinai baada ya kupatikana na hatia ya kupokea ufadhili haramu wa kampeni kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi katika uchaguzi wa uraia wa mwaka 2007. Katika uamuzi uliotolewa na mahakama ya Paris, miaka 2 kati ya hiyo mitano ni kifungo cha moja kwa moja huku miaka 3 ikiwa ya kupangwa kwa masharti maalum. Mahakama imempata Nicolas Sarkozy na hatia ya kuhusika kwenye njama ya jinai kwa kupata ufadhili haramu wa kampeni kutoka kwa taifa la kigeni, imeeleza sehemu ya hukumu hiyo. Sarkozy ambaye mara kadhaa amekanusha tuhuma hizo, ameeleza kuwa ameshtakiwa bila ushahidi wa kweli na kudai kuwa ni njama ya kisiasa. Nimeshtakiwa bila ushahidi wa kweli. Hii ni njama ya kisiasa iliyojaa uongo na ila, amesema Sarkozy. Kwa hukumu hiyo, Nicolas Sarkozy anakuwa rais wa kwanza katika historia ya Ufaransa kuhukumiwa kifungo cha jela. Hii ni MWK TV, ukweli uko hapa.
Kweli kweli.